Wasemaji walionitangulia wamesema, tunawaomba nyie wana CCM mlioko hapa, tufikishieni salamu kwa wananchi wote. Wakati utakapofika, jitokezeni kwenda kuhesabiwa sensa pale ambapo wewe umelala siku ile ya sensa. Msiwafiche vilema wala msiwafiche wazee vikongwe. Serikali inataka kujua idadi ya watu wake na aina ya watu wake. Kwa hiyo jitokezeni kwa wingi sana. Wewe una ukulima karanga, hata alizeti ulimi, unakula msakwa, wewe una lengo gani sasa? Kisa wewe unataka diet, diet huna tu wewe. Kwa hiyo
Naitwa Luis Peter Bura, ni mkuu wa wilaya ya Tabora. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani, ninasikitika kutangaza kifo cha mwenyekiti wetu wa CCM mkoa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Hassan Mohamed Wakasuvi. Mzee Wakasuvi amefariki majira ya saa 9 alasiri hii, na marehemu tulikuwa naye tangu asubuhi katika maandalizi ya kumpokea ugeni wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Na ilipofika majira ya saa 7 na wa marehemu wakati alivyokuwa pale ofisini tunasubiri ugeni, aliomba udhuru kidogo aende msikitini, na alienda msikitini aliswali. Alipomaliza akarudi tena pale, akamwomba mwenyekiti wa wazazi mkoa kwa niaba yake aende akampokee mahali tunapoenda kumpokelea mgeni wetu. Yeye akasema hajisikii vizuri, ni kama vile miguu inakosa nguvu. Na katika hali hiyo hiyo ikaja ikaonekana kwamba anazidiwa zaidi, lakini macho yakaanza kubadilika kwa watu walioko pale. Wakati wanamuuliza shida ni shida gani, akawa hawezi kuzungumza, lakini walioko pale wakaungana ili wakambeba kuona hali halisi ikoje, na haraka wakachukua jukumu la kumkimbiza kumleta hospitalini. Na alivyofikishwa hospitalini alipokelewa na wataalamu wetu hapa, waganga walioko hapa, na katika kuchunguza wakagundua kwamba mzee wetu amekwisha fariki. Na sisi baada ya pale tukajulishwa, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshafika na wageni wetu ambao wametoka Dodoma, tukawa kwenye katikati ya kikao na tukajulishwa pale, tukahakikisha, tukaahirisha kikao, tukaja sasa hapa hospitalini kwamba sasa tushughulike na hili ambalo lililotokea kama wilaya, lakini kama mkoa. Ninatoa pole nyingi sana kwa wakazi wa Tabora kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa kwa kilichotokea. Na mwili wa marehemu umehifadhiwa katika mochwari hapa Kitete, na binafsi nimeenda pale mochwari na nimehakikisha kwamba umehifadhiwa vizuri. Hivi sasa nikitoka naenda kwenye kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, lakini kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa tutaungana sasa na wenzetu wa Chama cha Mapinduzi ili kwa pamoja tukishatoka pale sasa tutaenda tuungane tena na wazazi kule nyumbani kwake Mabama, na baada ya hapo sasa tutakuwa tukitoa maelekezo kadri siku inavyokwenda. Na nimechukua jukumu la kuzungumza na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Baada ya kupata taarifa hii amegeuza safari yake, alisafiri kidogo, lakini sasa yuko njiani. Nina uhakika kabla hakujapambazuka atakuwa amekwisha fika hapa na tutajumuika naye. Kwa hiyo baada ya pale sasa mengine tutaanza kutoleana maelekezo, ndugu wameamua nini na chama kimeamua nini kwa pamoja, ili sasa tumhifadhi mzee wetu mahala pema pazuri. Kwa hali ambayo wamezungumza madaktari, wanasema Marehemu alikuwa na historia ya kuwa na pressure, lakini vile vile kwa sababu walivyoenda kupima pale already alikuwa amekwisha fariki. Wamepima pressure wamekuta ni zero, wamekuta kuhema kwake, ile kuhema inaitwa breathing, nayo wamekuta ni zero, na kila kitu kikiwa ni zero, kwa sababu tayari amekwisha fariki, huwezi kudiagnose kitu chochote. Lakini kutokana na historia hiyo ya nyuma, lakini na hali halisi ilivyotokea, jinsi nilivyoeleza, kwa sababu tulikuwa naye asubuhi, kilichotokea kwa vyovyote wanasema ni heart attack, shambulio la moyo. Kwa hiyo ndio tulivyoishia hapo.
Baswezi ndaraye, wacha ulale, hauna mboga. Ndugu mwenyekiti, niwashukuru washairi na wanakwaya wote walioimba.